Kuokoka ni usalama. Usipochagua kuokoka, upo kwenye dunia ambayo imejaa hatari sana. Upo kwenye dunia ambayo ina hatari sana. Kama huna Yesu moyoni, upo kwenye hatari. Upo kwenye hatari, sio hatari ya kawaida. Upo kwenye hatari sana. Tupo kwenye ulimwengu ambao sasa hivi tunavyozungumza, mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, watu wameona sawa. Oh, mwanamke kuoa mwanamke mwenzake, watu wameona sawa. Nilikuwa namsikia dada mmoja kwenye mtandao akiwa anazungumza maneno yakanishangaza sana. Yakanishangaza sana. Lakini mimi nikapata kitu cha kujifunza kwenye maneno yake. Pengine yeye alikuwa anazungumza kwa utani utani, pengine yeye alikuwa anazungumza tu kwa kuchekesha watu, akawa anasema hivi, ukimfumania mume wako furahia, kwa maana mume wako bado ni rijali. Maana huko duniani kuna hatari, wanaume kwa wanaume wanapinduana. Ukimfumania, akawa anasema ukimfumania mwanaume wako bado ni mzima, basi endelea kushukuru Mungu, maana hatari imeingia sasa hivi duniani. Akiwa anachekesha kabisa. Sasa hivi duniani tulipofika, tupo kwenye nyakati za hatari sana, ambapo ndugu yako wa damu kwa kukupoteza hapa duniani kwa ajili ya yeye kupata mali haoni shida. Tupo kwenye dunia ambayo wewe ukifanikiwa mwenzako anaumia. Tupo kwenye dunia ambayo mtu yuko tayari akatoa sadaka ili yeye na familia yake wakae salama. Nitakueleza habari ya jamaa mmoja alikuwa pale jijini Mwanza. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri, ana migodi Shinyanga ya dhahabu, lakini utajiri wake ulikuwa ni wa mateso. Alichagua taabu mbaya sana. Alichagua taabu mbaya sana huyu kijana, lakini alikuwa ni tajiri sana. Nitakwambia, alienda kwa mganga akapewa masharti kwamba ili wewe migodi iteme, ili wewe uweze kuwa tajiri, kubali kutembea na kidonda kisichopona. Yule jamaa akasema, kwani kidonda ni kitu gani? Leta hayo masharti. Akapewa kidonda ambacho hakiponi. Unisikilize vizuri jioni ya leo. Huyu ndugu maisha yake yalikuwa ni ya taabu, maana alikuwa na kidonda ambacho kikipona, yani anakihamisha, anaweza kukihamishia kichwani, anaweza kukihamishia kwenye kwapa la kulia, anaweza kukihamishia kwenye kwapa la kushoto. Yani akichoka upande huu ilikuwa na, yani style yake ilikuwa ni hivi, akichoka upande huu anajikuna kichwani, kidonda kinapona hapa, kinatokea hapa kichwani, akikiminya kinatoa funza, kikitoa funza ndivyo migodi inaendelea kutema. Unisikilize vizuri jioni ya leo. Huyu ndugu alikuwa anaishi maisha ya teso, mateso sana, maana alikuwa anatoa harufu isiyokuwa ya kawaida. Harufu alikuwa inatoka ndani ya mwili wake sio kawaida, kwa sababu kile kidonda kilikuwa kinatoa kama usaa. Wewe ukinunua perfume kali sana pengine ni 50,000 au body spray ya shilingi 7,000, 5,000. Huyu mwamba alikuwa anaagiza perfume kutokea Paris, Ufaransa. Anaagiza marashi ili akijipaka at least ile harufu ipungue. Lakini alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa anapiga hela. Jamani, Biblia inasema ni afadhali konzi moja pamoja na amani kuliko konzi mbili pamoja na tabu. Chagua maisha yako ya kumwamini Yesu, tafuta riziki yako kidogo, pata na familia yako ikale, alafu subiria ujio wa mara ya pili ya Yesu, maana huko kutakuwa kuna raha ya milele. Kule hakutakuwa na magonjwa, kule hakutakuwa na mateso, kule hakutakuwa na maumivu, kule hakutakuwa na kulia tena. Kule ni furaha, kwa maana tutakuwa ndani ya Yesu, tutavaa miili isiyoharibika, kutakuwepo hakuna kufa tena. Haleluya, haleluya. Sasa mtu ameamua kuteseka kwa kuishi na kidonda kisichopona, alafu harufu ni mbaya, akawa anatumia marashi ya milioni 2, anaagiza Paris, Ufaransa. Wale wanaofahamu wataalamu, marashi mazuri yanatoka huko Paris, Ufaransa. Ndio wataalamu wa kutengeneza unyunyu au kunukia. Kama wewe bado unajiona kwamba umeshatumia vipodozi, haujatumia vipodozi vya Ufaransa, we bado. We bado. Jioni ya leo nimekuja.